Mahakama ya Umoja wa Mataifa imeamua kuwa mwanaume anayedaiwa kuwa mmoja wa wafadhili wakuu wa mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 nchini Rwanda anastahili kushtakiwa huko The Hague ambako anazuiliwa kwa sasa. Félicien Kabuga anatuhumiwa kufadhili na kuwapa silaha wanamgambo wa Kihutu ambao waliwachinja Watusi wapatao 800,000 wa kabila la Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani katika mauaji ya halaiki. Wakili wake hapo awali walikuwa wakitaka kusitisha kesi dhidi ya mzee huyo wa miaka 87 kwa misingi ya afya. Bwana Kabuga alikuwa mtoro kwa miaka 26 hadi alipokamatwa mwaka wa 2020 mjini Paris ambako alikuwa akiishi chini ya utambulisho wa uongo. Anakanusha mashtaka yote dhidi yake. Mwaka wa 1997 alifunguliwa mashtaka na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ya Rwanda kwa makosa 7 yakiwemo mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya binadamu. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.